Zangu ambao mmefanya uamuzi huu, waangalieni kwa makini wanaojiita watetezi. Watetezi wote wa Wamasai na wafugaji hawaishi kwenye mazingira yenu. Watetezi wote tunawajua kwa majina, watoto wao wanasoma shule nzuri. Watetezi wote wake zao wanapata huduma bora, wanaenda nje kwa kutumia ndege, wamejenga majumba Arusha, wanaishi Dar es Salaam. Wewe unaishi kwenye nyumba ya tope kule Ngorongoro, wanakudanganya ndiyo asili yako. Hakuna asili ya umaskini. Wewe unaishi Ngorongoro, unatembea umbali mrefu, hauruhusiwi kumiliki pikipiki, hauruhusiwi kulima, hauruhusiwi kujenga nyumba bora. Anakwambia hii ndiyo asili yako. Hapana, ni lazima tufike mahali, kama kweli unataka kuwasemea jamii ya kifugaji, kama kweli unataka kusimamia haki, simamia haki ya ustawi wa Watanzania wote kwa usawa. Tusisimamie haki wakati Watanzania wengine wanaendelea na maisha bora. Wenzetu wafugaji wa Masai, wa Hadzabe, wa Datoga, wa Barabaig, wa Iraq wanaishi kwenye dimbwi la umaskini. Huu ni unafiki uliopitiliza. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu, kwa wote ambao mmekuja Msomera, kwa wote ambao mmehamia hapa kwa hiari, ni muda mchache sana maisha yenu yatabadilika. Hapa mtalima, hamtakuwa ombaomba wa kupewa debe moja la mahindi kila mwezi. Kwa nini wewe ulishwe? Kwa nini upewe mahindi ya msaada wakati una nguvu zako, una familia yako? Hapa tutakupa ekari 5 utalima. Hapa kuna mnada wa kisasa utauza mifugo yako. Hapa tunajenga kituo cha maziwa utauza maziwa yako. Hapa tuna hekta 22,000 utafuga mifugo yako bure kwenye eneo hilo. Hakuna atakaye kukamata, hakuna atakaye kusumbua katika eneo lako. Utaweza kufanya biashara katika eneo hili. Yote hayo ndiyo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuwafanyia wananchi wake kwa usawa. Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kwa dhati kwamba tunapoenda kimaendeleo twende kwa pamoja, asibaki yoyote nyuma. Haki ya mtu isikanyagwe kwa kisingizio kwamba ni asili. Hapana, hili lazima tulikemee sana. Wanaharakati wasiwalaghai. Vyama vya siasa vimejiingiza, vinaongoza maandamano Ngorongoro, kuharibu taswira ya nchi yetu, kuonyesha kwamba wafugaji wanaoishi eneo la Ngorongoro ni wakorofi, ni wakaidi, kujenga picha kwa mataifa mengine yatuone sisi tunaonea watu. Unamwoneaje mtu? Unampa nyumba, unamwekea umeme, unampa eneo la kulima, unamjengea shule, unaweka kituo cha afya, unampa barabara, unampa mawasiliano. Yuko hapa. Na mimi nataka waje hapa waone ni nini ambacho serikali imekifanya, wasibaki Ngorongoro kupotosha. Kama kweli wanawatetea wafugaji, hapa kuna watu wamekuja miaka na miaka, mbona hawawatetei? Au kwa sababu mashirika yanayowapa fedha hayatoi fedha kwa wananchi ambao wamejikwamua kiuchumi. Mashirika ya kimataifa yanayotoa fedha yanataka yatupe fedha kwa sababu sisi ni masikini, kwa sababu sisi ni ombaomba. Tumekataa utumwa huo mambo leo, na sasa tunajisimamia wenyewe kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanakuja kwa wakati tunaotaka sisi. Karibuni sana Handeni.